Kuokoa zao la chai dhidi ya mbu ambaye amekuwa tishio sugu kwa wakulima nchini, taasisi ya utafiti wa chai imepiga hatua ya kihistoria kwa kuzindua aina mpya ya mmea wa chai usiovamiwa na mdudu huyo. Uzinduzi huo uliongozwa na katibu katika kilimo Daktari Paul Rono na umetajwa kuwa suluhisho la muda mrefu litakalowezesha wakulima kuona uzalishaji umeboreka na kipato chao kuimarika.
Katika juhudi za kupunguza athari za mdudu aina ya mbu ambaye amekuwa tatizo sugu kwa wakulima wa chai nchini, taasisi ya utafiti wa chai katika kaunti ya Kericho TRI imepiga hatua kubwa kwa kuzindua aina mpya za mmea wa majani chai zisizoshambuliwa na mdudu huyo. Katibu mkuu wa kilimo Daktari Paul Rono aliongoza uzinduzi rasmi wa usambazaji wa zaidi ya miche 400,000 ya aina hizo mpya, miche itakayosambazwa kwa wakulima katika maeneo yote ya kilimo cha chai.
We have a disease called tea mosquito, which is attacking the old tea bushes. And this institution has have come up with new varieties of tea seedlings, which can really resist such kind of disease and pests. And as we are here, we are flagging off today 400,000 tea seedlings which the government have invested so that they are given to farmers.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka wa 1952, TRI imekuwa nguzo muhimu katika mabadiliko ya sekta ya chai nchini na sasa inang'aa tena kwa kutoa suluhisho la moja kwa moja dhidi ya mdudu aina ya mbu.
Tea Research Institute, where we are today, has played a critical role in ensuring that Kenya tea get the best quality. This institution, which is in Kericho, which was established in 1951, is an institution for tea for the whole of East Africa. The reason why we are leading in Africa in tea export is because we have the best tea clones.
Miche hii si tu kwamba inastahimili mashambulizi ya mdudu aina ya mbu, bali pia huzaa kwa wingi na inaendana na mabadiliko ya tabia nchi, hivyo kuwapa wakulima matumaini mapya katika sekta ambayo imekuwa ikikumbwa na changamoto ya bei na uzalishaji wa chai ya CTC.
We understand that the tea industry has been undergoing a lot of challenges of late in terms of low pricing of the CTC teas that we produce. There is overproduction of CTC teas. PS has just mentioned the issue of tea mosquito bug. It has come about because of climate change. Tea Research Institute, through its crop improvement management, has developed 62 tea varieties that are suitable for growing also across the regions in the east of Rift and the west of Rift.
Taasisi hiyo pia inaendeleza utafiti kuhusu uongezaji thamani wa chai ili kuwezesha wakulima kupata soko la uhakika na faida kubwa.
And as we fight with the best and try to really address it through the various means, one of the key long-term address is also to replace some of those tea bushes to more resistant tea plants.
Can upscale what we have developed in terms of farmers uptaking our technologies through planting of the new tea varieties that are high yielding, pest resistant, they are climate smart, and so that the farmer can have value for money.
Kwa sasa, kwa msaada wa teknolojia na utafiti, mustakabali wa mkulima wa chai unaonekana kung'aa zaidi. Kiplagat Collins, runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Kericho.